Entire Thange ward. Ambie poleni sana.
Quite unfortunate. Now let's cross over to Nandi County, where a young woman is reported to have stabbed her boyfriend to death in a shocking turn of events in Singorua village in Kapsabet. The deceased Vincent Kiplagat Bett, a 28-year-old boda boda rider, had been in a long-term relationship spanning 9 years with the suspect, Mercy Jepleting. However, their seemingly enduring bond took a deadly turn, ending Vincent's life in a brutal act of violence. Elvis Kosgei with that story.
According to reports from locals, the couple's relationship had been marred with frequent disagreements, which are believed to have played a significant role in the events leading up to the tragic incident. The tensions between them had become a point of concern among those who knew them, and it appears that these unresolved issues ultimately culminated in the violent outburst that claimed Vincent's life.
Kutoka nje, kijana amelala, amekufa. Akaenda kuamsha majirani, si tukakuja tukaamushwa, tukakuja tukapata mtoto wenyewe amekufa. Alitungwa tu kisu moja. Moja, si mbili hata tatu, moja. Hapa, kwa sababu alikuwa amelala hivi. So huyo kijana ya wenyewe alienda hivyo. Na tunataka tuombe kabisa. Kama umeona mtoto ya wenyewe imekushinda, wachana naye na uende. Wacha mtoto ya wenyewe aende kwao. We mwenyewe kama nini, kama kijana amekataa kutoka kwa nyumba, we enda kuomboa nyumba nyingine.
Kuuawa na msichana ambaye alikuwa mpenzi wake. As na huyo msichana akatoroka. Hajajulikana mahali aliko hadi wa sasa.
Watu wenye wako kwa relationship kina sisi, maboys kina sisi, please mademu tuelewe bana, tunatafuta, tunajituma, solution si kuuana.
The suspect, Mercy Chepleting, is currently on the run. The police have confirmed that they are actively pursuing leads and conducting a thorough investigation into the circumstances surrounding the incident.
Tunaona kama sisi wazazi tumeona hasara kubwa sana.
Ni kama alikuja akasosania ama alikuja na jamaa mwingine na akaua huyu mtu. Juu kama kila siku yeye ndo anaenda kuleta yeye huko, mbona jana mtu mwingine akaleta yeye akakuja naye hapa?
Area Police Commander Silas Kiogora confirmed the incident, stating that the police are committed to ensuring that the suspect faces the full force of the law. Vincent's body has been taken to Samaritan Morgue in Kapsabet, where it is being preserved pending further investigations. Elvis Kosgei, KTN, Nandi County.
Could there be a third force in the offing ahead of the 2027